Ya, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Alex Ezron Kalalaye wa kanisa la Hope for All Nation HOFANI, kanisa ambayo inapatikana hapa Kasulu mjini, Mrusi, mtaa wa Mkombozi, hapa jirani na Serengeti. Okay. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya mahali hapa. Kanisa letu la HOFANI Kasulu limeanza ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2018, na wakati maono haya yanazaliwa, moja ya mambo ambayo niliyawekea kama nadhiri kwamba nitakuwa nikiyafanya, kwa sababu wito ni jambo kubwa gumu linalotesa. Kwa hivyo wakati maono haya yanazaliwa, ilikuwa sio wakati wa kufurahi kwangu, ilikuwa ni wakati wa uchungu na maumivu makubwa kutokana na namna ambavyo Mungu aliniita. Kwa sababu kila mtu ana wito wake. Sasa namna Mungu alivyoniita kwangu kulikuwa na wakati mgumu sana. So nilipoanza huduma hii nilisema tarehe hii itakuwa inakumbukwa kila wakati kuonyesha kwamba ndiyo tarehe ambayo maono yale na mzigo ule nilipoutua. Sasa kila mwaka huwa tunaadhimisha, na sasa huu ni mwaka wa sita ambao kwa mwaka huu tutaadhimisha kuanzia tarehe 26 ambayo ni siku ya kesho Jumapili, ambapo wiki yote hii itakuwa ni ya maadhimisho. Maana yake tarehe 27 itaangukia Jumatatu, lakini wiki yote hii itakuwa ni maadhimisho na kilele chake itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 6. Lakini maadhimisho haya kila mwaka tunapoyafanya yamekuwa yanafanyika kwa namna tofauti tofauti. Mfano, mwaka jana utakumbuka tulikushirikisheni, tulikuwa na kazi kubwa ya kutoa sadaka kwenye jamii. Tulifanya mkutano wa Injili, lakini pia tulisaidia wahitaji. Tulitembelea shule ya sekondari Wazi, tukasapoti wale vijana kidato cha 4, lakini pia tulitembelea kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi kinajulikana kwa jina la Center of Hope, lakini Kasulu pale Mlimani, na pia tulitembelea ofisi za ustawi wa jamii halmashauri ya mji Kasulu ambapo pale tulikutana na wazee wetu hapa Kasulu ambao wanahitaji usaidizi, nao tukatoa sadaka zetu kwao. Kwa hivyo kilifanyika kitu kikubwa. Sasa mwaka huu pia tutaadhimisha wiki yote hii kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 2 na kwenye maadhimisho haya kutakuwa na kazi kubwa. Kwanza kabisa tutakuwa na mkutano mkubwa wa Injili ambao utahubiriwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Simon Puta kutoka Zanzibar. Mtumishi wa Mungu atasafiri siku ya Jumatatu, Jumanne atafika, na Jumatano mkutano mkubwa wa Injili utaanza mahali hapa. Na ule mkutano kutakuwa na waimbaji mbalimbali kama atakuwepo mtumishi wa Mungu Abeli Ruhamba, atakuwepo Dennis Mkuyu, atakuwepo Mama K, atakuwepo Edisa Mirindi, atakuwepo Papa Robi, lakini pia atakuwepo Augustus Bitega, na atakuwepo pia mtumishi wa Mungu Yehoshafati Isaya, atakuwepo mtumishi wa Mungu pia Faraja Kibayayu, pamoja nao atakuwepo pia mtumishi wa Mungu kwaya mbalimbali kama Mke Mwema na kadhalika, pamoja na kwaya za wenyeji Full Deliverance na Full Salvation. Sasa ambacho ninaomba kuwasihi wanakasulu, mkutano huu ni mkutano wa baraka sana. Moja huduma zitakazofanyika pamoja na mahubiri, lakini huduma za maombi na maombezi kwa ajili ya wenye shida na wenye mahitaji yatafanyika. Kwa hiyo wenye changamoto, utasa, gumba, kansa, HIV na kadhalika, magonjwa ya visukari na kadhalika, tunawakaribisha katika viwanja hivi. Mungu wa mbinguni atawaponya.
Ya, kwa jina naitwa Januari Zakao Mkambati. Sasa hivi nipo Kasulu, fani yangu ni ufundi kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna kazi ya kulijenga jengo la Mungu au kanisa. Kwa hiyo Kiufupi tu kazi inaendelea kama mnavyoona. Kwa hiyo watu wa kuguswa kwa ajili ya jengo letu hili, mnaweza kutusapoti ili kusudi tufikie malengo. Kwa kuwaambia vijana au kwa kuwashauri, kazi ya Mungu kwanza humweka kijana kwenye maadili mazuri sana na humtengeneza kijana aishi kwenye mazingira mazuri, pia jamii, hata kwenye kazi ya Mungu hapa. Kwa hiyo kwa ushauri tu watu ambao mpaka sasa hivi wapo nje na neno la Mungu waangalie sehemu ya kwenda kuabudia ili kusudi na wao ujana wao waufurahie pindi wanapopata kazi za kujitolea kama hizi hapa.
Amin.